Lobeni, kuna jambo ambalo nilitaka unisaidie. Pole kwa jana mimi kuondoka bila kukuambia kitu chochote, lakini kuna mambo ambayo niliyafahamu ambayo yalinivuruga akili kidogo, na ndio maana sikuweza kurudi katika ofisi yako. Koplo, naomba unisaidie. Huyu msichana aliyoko humu ndani, naomba aweze kupata dhamana, kwa sababu kesi yake inaonekana iko wazi kabisa, na chochote kitakachotokea mimi nitahusika. Tafadhali naomba unisaidie kufanya jambo hilo tu, na pia nitahitaji ulinzi wangu mwenyewe, kwa sababu yanaonekana maisha yangu yako hatarini. Mtu ambaye aliwahi kuyaharibu maisha yangu kipindi cha nyuma, nadhani anataka kuyaharibu tena. Ndio maana nimekuja kwako Koplo Beni, na nina hakika utalifanya hili. Nadhani katika jambo hilo hakuna tatizo kabisa. Huyo binti anaweza kaikua dhamana, alikuwa hana mtu wa kumwekea dhamana. Kwa hiyo mnaweza mkafuata yale masharti ya dhamana na kisha mkamwekea dhamana. Nikwambie tu, nilishangaa sana jana kupita na kutokuja hapa, kwa sababu nilijua ni lazima utapita hapa ili uweze kuja tuweze kumaliza yale ambayo tulianzisha. Sawa, umesema kwamba kuna mtu ambaye anataka kuyazuru maisha yako. Je, umeshapata kufahamu ni nani ambaye anataka kuharibu maisha yako? Tayari umeshapata vithibitisho ambavyo tunaweza tukaanzia kazi. Unakumbuka nilikwambia kwamba pindi utakapopata vithibitisho ufanye haraka kuja ofisini kwangu, kwa sababu nataka nimalize hili swala haraka. Na nilishangaa sana kusikia huyu binti kwamba ameambiwa asitoke hapa. Nimejaribu kuuliza uliza, nikaambiwa kwamba ni mmoja wa polisi wangu ndo ambaye amekataza kwamba huyu binti asipatiwe dhamana, aweze kukaa huku ndani. Lakini pia binti hana ndugu wa kuweza kumwekea dhamana. Koplo Beni, nafahamu, nimezungumza na huyo binti kabisa, na nikwambie tu nimeamua kumwekea dhamana na vyovyote vile nitahusika, na nikipata taarifa zozote kuhusiana na huyu anayetaka kunidhuru na vithibitisho, nitarejea tena mezani kwako. Unalielewa hili swala kwa muda mrefu, na tumekuwa tukilitafuta na kulichunguza kwa muda mrefu, lakini sasa naona inakaribia kufika kikomo chake, kwa sababu kila kitu kitaenda kufahamika. Ukweli wa mambo utatoka na kuwa nje. Naamini hivyo. Mtu ambaye aliharibu maisha yangu na kunifanya nikawa mwanaume nisiyekuwa na furaha, tutaenda kumweka katika gereza hili hivi karibuni. Nipatie muda na Koplo Beni nitakushirikisha kila kitu. Sawa Bwana Nantes, muda na wakati wowote utakapokuwa na hizo taarifa muhimu, unaweza ukafika ofisini kwangu. Unajua wakati wowote mimi niko hapa na unaweza ukanipata. Lakini kuna vitu ambavyo nataka nishughulikie. Nataka nijue ni nani ambaye alimuona huyu polisi aweze kumfungia huyu binti huko ndani, na ni kwa sababu gani alimfungia. Kwa sababu kesi yake haina msingi na haina vithibitisho vya kutosha vya yeye kukaa huko ndani. Nasikia ameiba, lakini sioni vithibitisho vya kwamba ameiba na aliiba shilingi ngapi. Unajua mtu ambaye ameiba unaweza ukamwangalia hivi na kuona kabisa kwamba huyu mtu ameiba, lakini huyu binti anavyoonekana hajaiba chochote, lakini kuna ukakasi hapo kidogo ambao bado haujajulikana. Lakini mimi nakwambia tena, nitafikia kikomo cha huu ukakasi. Ni lazima nijue mwanzo na mwisho wa huu ukakasi. Ni lazima nielewe ni kitu gani ambacho kinaendelea katika huu ukakasi. Siwezi kuliacha swali hili likaenda tu hivyo. Ni lazima nilishughulikie kikamilifu. Lobeni, nashukuru kwa hilo. Huyo binti nataka nizungumze naye. Kwa hiyo nitamsubiri, nitasaini hizo karatasi zote na naomba mkamtoe sasa hivi. Nina mazungumzo naye na atanisaidia kitu. Sawa basi, utanisubiri hapa niweze kwenda kule gerezani, niweze kwenda kushughulikia swala hilo. Wakati huo wote utakuwa unajaza fomu hapa ili uweze kukamilisha hizo hati za udhamini, na pia itakuhitaji uwarete watu wawili zaidi, kwa sababu wanatakiwa wadhaminiwe na watu watatu, ili lolote likitokea nyinyi mtahusika.
Wilfred, nimepiga simu kwa ule polisi, huwezi amini hapokei. Nimeuliza kama yuko ofisini, hapokei, hayupo ofisini. Wilfred, ni nini ambacho kinatokea? Unajua mimi sielewi ni kitu gani ambacho kinaendelea. Nimeanza kuwa na woga, tumbo limeanza kufukuta. Je, yule Mwajuma usikute ametuzidi akili?
Wilfred, maisha yetu yatakuwa tumeangamia mume wangu. Haya maisha mazuri ambayo tumezoea kuishi kwa kufurahi, tukiwa tunakula vizuri kule gerezani, Mungu wangu, ni nani ambaye atatuletea chakula? Wilfred, sidhani kama kuna mtu ambaye atatuangalia hata mara mbili, akikumbuka kwamba na sisi tupo, watatuona kama ni wauaji. Wilfred, siri hii tumeificha kwa muda mrefu. Inawezekanaje nataka kutoka kwa sasa? Yaani sielewi. Hapa nilipo kwa kweli nimechanganyikiwa. Nimechanganyikiwa sana. Na huu ni uzembe wako wa wewe kuchelewesha pesa. Tungeshafanya mambo.
Yaani polisi ameyeyuka tena. Mke wangu, usiniambie kwamba polisi ameyeyuka. Wewe uliniambia huyu polisi ni wa uhakika. Mke wangu, wewe ndo unaanza kuyaharibu mambo. Unajua mpaka unamwambia mtu jambo lako, ni lazima uwe unamwamini. Sasa mke wangu, huku ulikoenda kumwambia huyo polisi, je, akikuzunguka? Ungetaka kumwamini kwanza. Sasa tunampata wapi huyo polisi? Kwa sababu hilo ni jambo la msingi kiukweli. Yaani hapo umeshanichanganya kabisa, na akili imeacha kushirikiana na mwili. Mke wangu, hii ni kesi, ni tatizo. Unajua wakigundua kwamba na sisi tulichezwa cheusi chekundu katika kuchoma nyumba ya Bwana Nantes, nakwambia mke wangu, nimepoteza rafiki, nimepoteza kazi, nimepoteza kila kitu. Yeah, wale kunguni wa kule magereza watanimaliza. Mke wangu jamani, yeah, mbona umefanya hayo?
Hivi unaelewa kweli kitu ambacho unazungumza? Yaani sasa hivi ndo umeanza kunilaumu mimi, wakati nilikuwa nakwambia kuwa macho. Hapa tutakipatapata mume wangu. Hebu acha kuniuliza kwanza hayo maswali. Una pesa tuanze kumtafuta huyo polisi? Sio unakaa tu hapo unanipigia kelele, kumbe hata pesa yenyewe hauna. Mume wangu, hii ni jambo la hatari. Nikwambie tu ni jambo la hatari, kwa sababu siri zikitoka huko hakuna mtu ambaye atatuangalia kwa jicho la pili. Mume wangu, tutakuwa tumebaki wenyewe, na usifikiri tutakaa tukizungumza kama hivi. Kila mtu atapigwa kwenye gereza lake, na sijui tutapatiwa miaka mingapi mingapi, sijui ni kifo, sijui. Badala ya kulifikiria hilo, unakaa kuwaza kumpoteza rafiki. Umepoteza nini? Na hayo maisha yetu ambayo tutakuwa tunaishi kule gerezani, unategemea itakuwaje? Unajua mimi nakushangaa sana Wilfred. Sijui unachokiwaza ni kitu gani. Hivi unaelewa hatari tuliyopo?
Sasa mke wangu, unataka nikamtafute wapi huyo polisi? Nikamtafute wapi? Hivi unajua mke wangu, wewe huwa unaniingiza katika matatizo. Mimi hata huyo polisi uliyeongea naye simfahamu rangi yake, ana rangi gani? Naendaje sasa kumtafuta? Unajua hiyo ni changamoto, yaani unanibebesha mzigo wa lawama ambao mimi hata siujui. Mke wangu, sikiliza nikwambie, wakati unafanya mambo, miaka yote hiyo tumeweza kuficha siri ile tuliyoifanya pamoja. Niliamua kumzunguka rafiki yangu kwa sababu nilitaka kuwa na maisha mazuri. Alilelewa katika familia bora na mimi nililelewa katika familia masikini. Sikuwahi kupata nafasi, bali niliitafuta nafasi kwa kumzunguka rafiki yangu. Leo hii umeenda kuharibu kila kitu. Tuombe Mungu huyo polisi asifungue mdomo wake, kwa sababu mimi na wewe tutakuwa tumekwisha. Nikwambie tu hivyo mke wangu.
Yaani sielewi kwamba Wilfred unaelewa kitu unachokizungumza. Sioni kama unajua hatari ambayo tuliopo. Nakwambia tena Wilfred, nikienda gerezani utanijua. Mama, namuona Beti amerudi. Hongera. Na nadhani sasa atakuwa amebadilika. Zile tabia zake za ajabu ajabu atakuwa ameacha, na ataelewa ni namna gani ambavyo anavyokufanya unakuwa na uchungu dhidi yake. Mama, tambua siku zote mimi sijali kuhusiana na mimi, kwa sababu tayari mimi ni mtoto wa kiume. Ninatakiwa kupambana na kila hali ambayo inakuja mbele yangu, lakini huwa nakujali wewe kwa sababu wewe ni mama yangu. Hata kama haukunizaa, lakini umenilea tokea nikiwa mdogo. Mama, sijasahau upendo wako ambao huwa unanionyesha, lakini mimi nadhani sasa imefika wakati wa Dabeti kubadilika na kuacha kuwa mbinafsi. Hawezi kufikiria na wewe namna gani unavyojisikia. Najua Kidawa anaweza kupigana na maisha yake, lakini huyu Beti ni tatizo. Hata mimi nadhani kwamba atabadilika.
Kwa sababu amekuja amekuwa ni mtu wa tofauti, hata namna anavyozungumza, vitu anavyovifanya, amekuwa na mabadiliko makubwa. Cha msingi ni kuomba Mungu asije akarejea kule alikotoka, kwa sababu itakuwa ni tatizo sasa hilo. Vipi mwanangu, wewe unaendeleaje na maisha yako? Unajua Tobias, kuna kitu nataka nikwambie. Sikuwahi kukwambia kwa sababu nilikuwa sina uhakika na jambo hilo na sikutaka kukuongezea mzigo wa mawazo. Nadhani kwanza nitangulize msamaha wangu, nikuombe msamaha mwanangu, nisamee mama yako. Unaweza ukawa unaniona kama mama yako ni shujaa, lakini vipo vitu ambavyo huvijui mwanangu. Nisamee kwa hilo kwanza, nitangulize hivyo.
Mama, unanitisha. Unajua wewe hupaswi kuniomba mimi msamaha. Mimi ndo ninapaswa kuomba msamaha hata kama mimi wewe umenikosea, kwa sababu tunachoamini ni kwamba mzazi hakosei. Mama, kuna jambo gani hilo ambalo unataka kunieleza? Unajua unaweza ukaniambia kitu chochote kile mama, na niko hapa kila wakati kwa ajili ya kukusikiliza, na unachoniambia nadhani kina umuhimu na maisha yangu, kwa sababu mama, najua kabisa hata siku moja hujawahi kuhitaji kuniumiza. Mama yangu, naomba nikuulize, ni kitu gani hicho kinachokusumbua? Unaweza ukaniambia kitu chochote. Na mama, sasa hivi nina kauwezo kidogo hata cha kukusaidia. Mama yangu, kwa hiyo unapokuwa na changamoto yoyote usisite kuniambia. Mama, hebu nieleze, wala usisite, niambie ni jambo gani hilo?
Tobias mwanangu, kuna jambo moja ambalo ulifahamu. Tobias, wakati nilipokutoa pale jalalani ambapo ulitupwa na ndugu waliokuchukua baada ya msiba wa baba na mama yako, ulikuwa na dada. Dada huyo alikuwa ni mdogo sana, mchanga, yaani ni mtu ambaye alikuwa kama, yawezekana ikawa ni mwaka ama miezi kadhaa, kwa sababu unajua nyinyi maisha yenu yalikuwa ni maisha mazuri kidogo na mlikuwa mnakaa tu ndani ya geti. Kwa hiyo ni ngumu sisi kuweza kufahamu kwamba kweli ulikuwa na umri gani, lakini tunaweza tukakisia hapo. Yule dada yako alichukuliwa na mama mmoja ambaye tulikuwa naye kanisani, ambaye huyo mama alikuwa ni rafiki yangu. Tulikuwa tunakaa sehemu moja, na mpaka mimi nilipokuja kuhama na kuhamia katika nyumba yangu hii na mume wangu, huyo mama sikuwahi kumuona.
Dada? Ina maana mama, huyo dada yangu yuko wapi? Ama na yeye pia alikufa na wazazi wangu? Mama, kama unajua naomba nipeleke kwa huyo dada yangu, kwa sababu nimetamani sana kuwajua ndugu zangu. Natamani kufahamu nilipotokea ni wapi. Nimechoka kuwa ni mtu ambaye sina chimbuko. Lakini sikatai kwamba ulinilea vizuri, lakini kama mimi ni mtoto wa kiume, lazima nifahamu chimbuko langu ni wapi. Hiyo itanisaidia zaidi. Mama, kama kuna chochote ambacho unakifahamu sasa hivi, usinifiche. Naomba uniambie kila kitu. Na nakwambia tena mama, ili niweze kulifuatilia jambo hilo.
Tobias, kiukweli tulipotezana na huyo mama, lakini huwezi amini, juzi wakati naenda kanisani niliweza kukutana naye tena, na aliniambia dada yako yupo, lakini dada yako kwa sasa haonekani. Kuna watu ambao walikuwa wanamfuatilia watu wabaya. Sasa haelewi kama hao watu wabaya wamemchukua dada yako ama vipi. Ndio alikuwa amekuja kanisani kwa ajili ya kumwombea. Mwanangu, naijua nyumba ya huyo mama, tunaweza tukaenda na akakueleza dada yako alikuwa anafananaje, kwa sababu mimi sijapata kumwona tokea kipindi hicho kikiwa kitoto kidogo kabisa.
Hao watu wabaya ni kina nani hao? Mama, naomba unipeleke kwa huyo mama hata sasa hivi. Nataka nizungumze naye, nataka niweze kumsaidia dada yangu, nataka nikutane naye. Lakini mama, ninachojiuliza, ilikuwaje mimi nikapatikanika nikawa naishi kwenye Matakataka huko jalalani, dada yangu akachukuliwa na huyo mama. Kwa nini sote hatukulelewa na mama mmoja?
Mwanangu, yule dada yako alisaidiwa na huyo mama kwa sababu huyo mama alikuwa na mtoto, na kwa wakati ule ilitakiwa ni mtu pekee ambaye anaweza kumjali yule mtoto kwa sababu alikuwa ni mdogo. Hakuna ndugu yoyote ambaye alitaka kumlea mtoto mdogo. Walipozika waliondoka, na yule mama alikabidhiwa mtoto na majirani tukiwepo. Wewe ulichukuliwa na rafiki wa baba yako, ukaenda akidai kwamba anaenda kukulea, na sijui sasa ilitokeaje, yule rafiki wa baba yako hatukumuona tena, tukakukuta wewe sasa uko jalalani na watoto wa mitaani. Ndipo nilipokuona mama yako na baba yako walikuwa na roho nzuri sana, waliwahi kunisaidia kipindi nilipokuwa nimejifungua Beti, nilikuwa sina kitu.
Mama, hujui ni kiasi gani ambacho natamani niweze kuwaona watu ambao waliwaua wazazi wangu, kwa sababu walibadilisha hatima ya maisha yetu. Hebu angalia dada yangu sasa hivi, sijui hata alipo, sijui anafananaje. Mama, nakuhakikishia nitafanya juu chini mpaka nimpate dada yangu. Mama, naomba nipeleke kwa huyo mama, nina maongezi naye, nataka nijue zaidi.
Eti wewe Nguchiro, una kitu gani kinachoendelea na bwana Wilfred? Manake sikuelewi. Signal mnazopeana zinaonekana kuna kitu kinachoendelea. Unajua wewe ni secretary tu eh? Umeanza eh? Umeanza kutamba kwenye kambi zisizokuwa za kwako, si ndio? Ni kitu gani ambacho unataka kunificha hapa? Unajua mimi na bwana Wilfred tulikuwa na uhusiano. Wewe ulikuwa ulijua hilo? Manake nilivyowaona nilisema nitakuja tu, nitakuja ili unitambue mimi ni nani. Mbona unakuwa huna aibu Agi? Kila mtu anayekuja eh? Yaani wewe ni kama ganda la ndizi, wanateremka tu, hujiheshimu. Umewekwa pale ili uweze kuwa ni uso wa kampuni, lakini wewe ni kichogo cha kampuni. Kwanza unadharau, hata sijui Nantes anakuweka hapa kwa sababu wewe hakuniuliza mimi nafanya nini. Wewe sio kunipangia majukumu. Aliyetakiwa aniambia hayo maneno ya mimi nafanya nini ni bwana Nantes na sio wewe kinyamkera. Sikiliza nikwambie, fuata maisha yako. Kama unampenda bwana Wilfred, na mimi nampenda zaidi. Na wewe ninavyojua sio mume wako na mimi sio mume wangu. Sisi sote wezi tu. Kwa hiyo usijidai una hasira kali. Ana mke wake yule. Na kwa taarifa yako, kwa bwana Wilfred ndo kwanza nimezimika. Nadhani unajiuliza labda nitamwacha lini. Nana, bora utafute chimbo lingine kama huwezi kushare na mimi, kwa sababu mimi ninachotaka ni pesa zake. Na enjoy. Mshahara wangu hautoshi kujilipia mambo yote bwana. Ni lazima niwe na akili ya ziada. Nadhani umeshanielewa ni nini ninachokitaka.